Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mtazamaji, hii ni baraka inayotolewa na kuhani au padri mwishoni mwa adhimisho la misa takatifu. Swali, baada ya baraka hii tunaruhusiwa au waamini wa Katoliki wanaruhusiwa kuanzisha sala nyingine baada ya baraka hii?
Misa inaisha rasmi kwa baraka.
Na kuunganisha na Padri Pochi wangu, katibu mstaafu idara ya liturujia Baraza la Maaskofu, yeye anaenda kutueleza sasa, je, ni ruhusa kwa waamini kuanzisha sala baada ya baraka ya mwisho?
Hiyo inategemea utaratibu wa mahali. Utaratibu wa mahali, pengine wote wanasali. Kwa mfano, tunaukimbilia ulinzi wako. Sasa kama watu wamezoea hivyo, basi wasali. Lakini misa inaanza rasmi kwa wimbo kwa kuingilia, ndio maandamano hayo ya padri pamoja na watumishi kuingia kanisani, ndio wimbo unaowasindikiza. Misa inaisha rasmi kwa baraka anayotoa kuhani. Akishatoa baraka, padre anaandamana na watumishi kuelekea sakristia. Unatakiwa wimbo, asiende kimya kimya kama Ijumaa Kuu. Wimbo wa kumsindikiza kuhani baada ya baraka kuelekea sakristia. Na vizuri wimbo huo uimbwe na wote, kama vile wimbo wa kuingilia. Baada ya wimbo huo, basi naweza kupada kusema atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele, amina. Basi lakini tunatofautiana kadiri ya mapokeo ya wamisionari waliotuletea imani. Wengine wametufundisha sala fulani isaliwe mara baada ya misa, basi isaliwe kadiri ya mahali.
Huyo ni Padri Pochi wangu, katibu mstaafu wa idara ya liturujia Baraza la Maaskofu. Jukumu letu sisi kama waamini ni kuyafuata yale ambayo anatuelekeza na kutuasa kuyazingatia katika kuifuata liturujia isemavyo. Mimi ni David Muleka na hiki ni kipindi cha Je Wafahamu, na hii ni Breez Online TV. Tukutane wakati mwingine, karibu.
Napenda kuwaalika waamini wa Dar es Salaam, Wakristo wa Dar es Salaam na watu wote wenye mapenzi mema kuitambua Breez Online TV kama chombo kinachotambulika na kinachokubalika, na hivyo kuwaunga mkono katika harakati za kutekeleza majukumu yao ya kutufikishia habari njema. Na mshukuru kila mmoja atakayewapokea na kuwapa ushirikiano unaotosheleza. Mungu awabariki na kuwalinda.